Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mimi namuita master wa mtandao wa Twitter. Wengine mnamuita ama mnamfahamu kama Muhoozi Kainerugaba. Kuna sababu nyingi za kumuita master wa mtandao wa Twitter, hasa nikizingatia ni Mwanaafrika Mashariki ambaye kutoka nchini kwao hadi Tanzania haizidi hata masaa 5. Wengine wanamuita mwamba wa mtandao asiyechoka huko Twitter, na wanamfahamu kwa mashambulizi ya kujibu hoja na kuibua mambo mapya kila uchao. Huyu mwamba nikwambie tu ni Luteni Jenerali nchini Uganda, na leo nakupitisha katika historia na visanga vyake visivyoisha mitandaoni. Muhoozi Kainerugaba alizaliwa Aprili 24 ya mwaka 1974 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ikiwa ni katika kipindi ambapo baba yake alikuwa kwenye harakati za kupambana dhidi ya uongozi wa Idi Amin Dada. Familia yake ilirudi nchini Uganda mwaka 1979 baada ya kuporomoka kwa utawala wa Idi Amin. Muhoozi alianza safari yake ya masomo nchini Tanzania, kisha akasoma shule ya Mount Kenya Academy iliyopo jijini Nyeri. Kisha baadaye akapelekwa nchini Sweden baada ya baba yake kuchaguliwa kuwa rais wa taifa la Uganda, hiyo ikiwa ni mwaka 1986. Alihudhuria shule iitwayo Kampala Parent School, kisha akahamishiwa na kupelekwa katika shule ya King's College Budo na kuhitimu elimu yake ya sekondari mwaka 1994 katika shule ya St Mary Kisubi. Nikuulize wewe, mwaka 1994 ulikuwa wapi ama ulikuwa unapiga Nike? Hapa nazungumza na kizazi cha mwaka 2000. Kwa mujibu wa ripoti na vyanzo mbalimbali, Muhoozi hana shahada katika elimu yoyote inayoweza kuthibitishwa isiyo ya kijeshi baada ya masomo yake ya sekondari. Haijabainika iwapo aliweza kuhitimu kutoka chuo kikuu cha Nottingham nchini Uingereza, ambapo baadhi ya vyanzo vinaonyesha alikuwa na muda wa miaka miwili wa masomo kwa shahada ya Bachelor of Political Science, ama unaweza kuita shahada ya sayansi ya siasa, hiyo ikiwa ni kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 1998. Nikujuze tu, ilipofika mwaka 1999 Muhoozi alijiunga rasmi na jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda, hapa nazungumzia UPDF, katika daraja la cadet na kuhitimu mafunzo ya kijeshi kutoka chuo cha kijeshi cha Uingereza huko Sandhurst, ambacho ni chuo cha mafunzo ya maafisa wa jeshi la Uingereza. Chuo hiki, kama ulikuwa haufahamu, ni chuo ambacho pia amesoma mtoto wa rais wa Rwanda Paul Kagame. Hata kama hakukuwa na rekodi ya General Muhoozi kupata degree, ila amebobea kwenye masomo ya kijeshi baada ya kupitia mafunzo nchini Misri mnamo mwaka 2007, ambapo alifanya kozi ya mwaka mmoja katika chuo cha kamandi ya jeshi la Marekani kilichopo huko Fort Leavenworth jijini Kansas nchini Marekani na kuhitimu mnamo Juni ya mwaka 2008. Muhoozi alipandishwa cheo cha kuwaongoza walinzi wa baba yake mwaka huo huo wa 2008, ikiwa tu ametoka nchini Marekani, na alishikilia wadhifa wa kamanda wa kamandi ya kikosi maalum, hapa nazungumzia SFC, kutoka 2008 hadi mwaka 2017. Kisha Muhoozi akarudi kwenye kitengo hicho wakati wa msimu wa uchaguzi wa mwaka 2020 uliojawa na vurugu. Kisha Julai ya mwaka 2021 alipandishwa cheo na kuongoza vikosi vya nchi kavu vya Uganda, ikiwa ni nafasi kubwa zaidi ya jeshi la nchi hiyo. Bado na maswali kuhusu Muhoozi Kainerugaba?
kijana aliyezaliwa nchini Tanzania. Nikujuze tu, hapo awali tulianza kwa kumuita Gen Muhoozi Master of Twitter kutokana na kujipatia umaarufu mkubwa kutoka kwenye tweets zake zinazotrend kila uchao kutokana na utata uliozizunguka. Top 5 ya tweets zilizotrend kwenye mtandao wa Twitter ni pamoja na wakati Muhoozi kuposti ujumbe ambao ulidai kuwa yeye na jeshi lake wanaweza kulikamata na kulidhibiti jiji la Nairobi, jambo ambalo lilipelekea kamanda huyo kuondolewa kwenye nafasi yake, ambapo Kainerugaba ametajwa katika malalamiko kwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Namba 2 ilikuwa mnamo Februari ya mwaka 2022 ambapo Muhoozi Kainerugaba alionyesha kuunga mkono uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na kuandika kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin yupo sahihi kabisa. Ebana, ni maneno ya Muhoozi Kainerugaba bila woga, bila kupepesa macho. Kwenye Twitter anatwitika tu. Namba 3 ni pale ambapo tunarudi Mei ya mwaka 2022 ambapo Muhoozi alimsifu rais wa zamani wa Marekani, hapa namzungumzia Donald Trump, akimtaja kama mzungu pekee ambaye amewahi kumheshimu. Du, he, anatisha mwamba. Namba 4, mnamo mwaka 2022 ikiwa ni mwezi Oktoba, Muhoozi alizua taharuki baada ya kutoa ng'ombe 100 hadharani kama mahari kwa mwanasiasa wa nchini Italia Giorgia Meloni, ambapo wakati huo alitarajiwa kuwa waziri mkuu ajaye katika nchi hiyo na kutishia kuvamia mji wa Roma ikiwa mahari yake ingekataliwa. Huyo ndio Muhoozi Kainerugaba, kijana asiyeisha vituko katika kurasa ya Twitter. Namba 5, kamanda wa zamani wa jeshi la ardhini la Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia alisema kampuni za kigeni ambazo zinataka kuondoka Uganda kisa muswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja uliopitishwa na bunge la nchi hiyo waondoke tu, tena watawasaidia kupaki na mabegi yao. Ni jeuri ya Kainerugaba Muhoozi. Anakuambia kama unapinga muswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja, yupo tayari kukusaidia kufungasha virago vyako na kuondoka nchini Uganda. Hana muda huo. Muhoozi amenukuliwa akisema, nasikia kuna kampuni za kigeni, sijui ni kampuni gani, zinataka kuondoka Uganda kisa tu tumepitisha muswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja. Niwaambie tupo tayari kuwasaidia kupaki mabegi yao na waondoke kwenye taifa letu lenye baraka, tena wasirudi milele. Uganda ni taifa la Mungu na taifa litastawi bila wao. Mengi ya majukumu ambayo Muhoozi amewahi kuyafanya miaka hivi karibuni yamekuwa akihusu michezo, akiwa kama shabiki mkubwa wa mpira wa kikapu, ambapo aliokoa timu ya Uganda nchini Rwanda ikiwa ni mwaka 2022, wakati timu hiyo ilikuwa na upungufu wa zaidi ya dola za Kimarekani 50,000 ambazo ni sawa kama na milioni 117 za Kitanzania kwenye gharama za hoteli. Kwa maana timu ilikuwa hotelini ikiwa inadaiwa gharama hizo, lakini Muhoozi hakusita, akiwa kama mpenzi wa mpira wa kikapu akaingia ATM akawapatia pesa. Kwa mujibu wa ripoti za marafiki na ndugu wa karibu wa Gen Muhoozi ama Muhoozi Kainerugaba, humuongelea kama mtu mtulivu na mwenye mawazo na anayesikiliza kwa makini sana, lakini haongei sana. Wanasema anatumia muda wake mwingi kusoma vitabu na kujiongeza kitaaluma kuhusu masomo mbalimbali, na pia anapenda kutazama filamu za hali halisi. Muhoozi pia ni mtunzi wa vitabu, hususan kile kilichoitwa Bat of the Uganda Resistance, A Tradition of Maneuver, kilichochapishwa mwaka 2011. Ila wanaomkosoa Muhoozi wanatoa picha tofauti kutokana na tweets zake za utata mitandaoni. Wengi wao wanamuona kama mkorofi na mtu mtata sana kutokana na baba yake Rais Museveni kuomba radhi hadharani mara kwa mara kutokana na matukio ya mtoto wake na kukana uvumi ya kwamba Muhoozi ndiye anayeandaliwa kuwa rais ajaye wa taifa la Uganda. Baada ya hapo alivuliwa cheo chake cha kamanda wa kikosi nchi kavu. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa makala za namna hii Kupitia kurasa zetu zote za Ayo TV.